Ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, karibu sana katika TV yako pendwa, na leo tunaenda kuzungumzia mahusiano yaliyopo katika watu wawili ambao wamekaa kwa muda mrefu kidogo. Mahusiano yaliyopo kati ya Uncle Shamte yes, au yes, mzee mwenyewe mzee wa Upala pamoja na Mama Dangote au almaarufu kwa jina la Mama Diamond Platnumz. Mahusiano hayo ambayo yalianza miaka 4 au 5 iliyopita yameonekana hadi sasa hivi yakishamiri sana, huku watu wengi wakiyazungumzia vibaya sana. Ikumbuke kwamba mwanzoni kabisa Uncle Shamte alionekana ni kijana mdogo sana miaka 5 iliyopita kuvaana au kukaa au kumuoa Mama Diamond Platnumz. Lakini Uncle Shamte ni mtu ambaye tuseme kwamba ni mtu ambaye ana hekima sana, lakini mtu mwenye busara sana. Licha ya busara na hekima, lakini ni mtu ambaye ni mvumilivu. Kwa mimi naweza nikasema hivyo, japokuwa wanamzengo wengi sana walikuwa wanasema kwamba Uncle Shamte pale anachovumilia ni pesa tu, anataka achume pesa lakini aondoke. Ni mwaka wa 5 huu tunaona Uncle Shamte yupo na Mama Bi Sandra, yes, Mama Dangote, lakini mapenzi yao yanazidi kushamili, mapenzi yao yanazidi kuwa moto, licha ya watu kusema kwamba Uncle Shamte amemfuatia Mama Dangote pesa kutokana na kwamba Uncle Shamte alikotoka alikuwa na mtu ambaye ana familia yake na mtoto mmoja wa kike. Lakini Uncle Shamte alizidi kupuuza na kuzidi kuongeza manjonjo na malavilavi kwa huyo mama ambaye ni mama yake mzazi wa superstar maarufu nchini Tanzania, lakini sio tu nchini Tanzania, lakini pia East Africa Mashariki na duniani kwa ujumla. Diamond Platnumz amefahamika na anajulikana kwa muziki wake mzuri uliotukuka ambao watu wengi sana wanasema kwamba hakuna mtu wa kufananisha naye Afrika, labda unaweza kulinganisha na watu wachache sana kama Davido na Wizkid ambao kwa namna moja au nyingine ukiangalia viewers kule YouTube Diamond Platnumz amewashinda. Lakini kulikuwa na Misri mmoja kule anaitwa nani, Musa sijui nani kidogo, yule ndio inasemekana kwamba kwa viewers wa YouTube wanaweza kawa nao sawa. Lakini kwa upande wa mapenzi ya Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte, yes, watu wengi walifikiria kwamba wataachana muda si mrefu miaka ya nyuma, lakini mwaka juzi Uncle Bi Sandra na Uncle Shamte walitupia cheti chao cha ndoa mtandaoni ili kuwaziba midomo watu ambao waona kwamba wanafanya uzinifu au wanafanya vitu ambavyo sivyo. Na siku zinavyozidi kwenda tunaona rangi ya Uncle Shamte kwamba ina ukweli ndani yake, baada ya Uncle Shamte kukaa muda mrefu na Bi Sandra, na Bi Sandra sasa anaanza kuonekana kijana baada ya kutembea na kijana. Wanasema unapotembea na kijana wewe mwenyewe lazima kijana. Yes, Mama Dangote nowadays anaonekana yuko kijana, yuko vizuri na anapendeza sana, na watu kwa namna moja au nyingine wameanza kuwasifia. Kopo yao imeanza kuonekana ni kopo ambayo inaanza kuwa kopo ya kitaifa. Ni kati ya watu ambao wamekaa muda mrefu wanapendana, lakini pia ni kati ya watu ambao wana vituko sana. Yes, vituko vyao vinavyosababisha siku hadi siku wazidi kutrendi, siku hadi siku wazidi kufahamika, siku hadi siku wazidi kuzungumziwa na vyombo vya habari mbalimbali. Ndani ya microphone uko na mimi mtangazaji wako Golden Voice. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na comment. It's me once again, Golden Voice, and you're watching Bongo Connect. Thank you for watching.